Tusipeane majina wala tusipunguziane uzalendo kwa sababu tu hatuukubali mwenge. Mimi kwa bahati nilikuwemo katika tume ya Warioba, na katika kitu Watanzania walichokikataa na wakasema waziwazi wende makumbusho ni mwenge wa uhuru. Kwa hivyo wanaosema kama mwenge upumzike au kama msemaji wa sasa hivi aliosema tutafute modality nyingine, mimi ni mmoja wapo, na hii hainipunguzii uzalendo kwamba mimi ni Mtanzania na naipenda Tanzania yangu. La pili, sisi kama taifa tunaishi katika zama za sasa. Hatuwezi kuishi sasa kisha tukabakia kizamani. Sasa hivi dunia imepanuka, kuna teknolojia mbalimbali, kuna mitandao mbali, njia mbalimbali za kuwasiliana. Wakati njia za kuwasiliana zinapanuka na wakati sisi tunapimwa kwa ajili ya kuwa wazi kwa wananchi wetu na sisi kwa uhuru wa kueleza, ndipo sisi tunapofunga milango ya uhuru wa habari na uhuru wa watu kujieleza. Hii haioga well na vipimo ambavyo sisi tunapimwa kama nchi, na ndio maana ripoti ya Amnesty juzi imetukondem kutushusha sisi katika swala la uwazi na swala la uhuru kwa waandishi. Nchi hii katika upande wa habari, mimi nimepitia maisha yangu yote ni mwandishi wa habari, na nimepita wakati ambapo tulikuwa tunabanwa hata kusema tulikuwa hatuwezi. Wakati na ripoti ZANZIBAR, naweza kuandika story leo nikaondoka nikaenda Dar es Salaam nikakaa siku tatu nasubiri mshindo kule ZANZIBAR utakuwa vipi. Tusiishi tena hivyo. Nchi hii wakati tunapanua demokrasia, mwaka mmoja tunapitia sheria tatu za kubana uhuru na za kubana watu namna ya kujieleza. Nafikiri hii si sahihi. Tusijivunie kwamba ni dalili ya woga na ni dalili ya kuogopa watu wako wenyewe wasiseme. Kiongozi mzuri, serikali nzuri ni ile ambayo inaruhusu watu wao watoe joto lao, waseme, wajieleze ili wajue kuna kitu gani katika taifa. Kwa hivyo mimi nafikiri tusijivunie kwamba tunazuia. Kitu kingine tu, kwa mfano, leo tumezungumza vitu vingi sana kuhusu wasanii, tumezungumza vitu vingi sana kuhusu utamaduni, lakini tumejifungia humu ndani. Matokeo yake tumezuia wananchi wetu wasisikie, wasisikilize na wasipate taarifa juu ya mijadala ya bunge kwa hofu tu kwamba wananchi wakisikia watabadilisha mawazo. Tusiogope hilo.